Sema kitambara ni shilingi 10,000. Hiyo ni uongo mtupu. Mimi ni mwenyeji kutoka Shanzu hadi Mavueni. Kitambara shilingi 100, maji bomu ni 100.
Leo Pastor Ezekiel lazima tuende naye nyumbani. Fanya mwenye alikula kitu cha mtu yajulikana ni nani. Hajakula chochote cha mtu huyu.
Nimekuja kuona Pastor Ezekiel na nimesha kwenda kanisani kwake na nimekuja kuhakikisha kuona kama anaachiliwa ama aachiliwi. Tuone itakuwa hali iko vipi katika siku ya leo, na tuangalia kama bado tunamsubiria afike ndio tuje tumuone, lakini kwa muda mrefu bado hatujamuona, tunangojea kesi yake asikizwa saa 8 ndio tuje tumuone, tuone iko vipi.
Kwa hivyo ulikuwa ukienda kanisani kwa Pastor Ezekiel
Nimesha kwenda huko mara tatu.
mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo ndio umeamua lazima uhakikishe leo Pastor Ezekiel anaachiliwa.
Kumuona live kama vile alishikwa, nimuone kwa hali iko vipi.
Yes, Jennifer Julius kutoka Mombasa, lakini natoka Makueni County. Nikuja leo niseme wale wanasema kitambara ni shilingi 10,000. Hiyo ni uongo mtupu. Mimi ni mwenyeji kutoka Shanzu hadi Mavueni. Kitambara shilingi 100, maji bomu ni 100. Wenye kusema propaganda kuhusu babangu wa kiroho, shauri zenyu, tutawazungusha, tuwazike na tuwachome.
Leo Pastor Ezekiel lazima tuende naye nyumbani. Fanya mwenye alikula kitu cha mtu yajulikana ni nani. Hajakula chochote cha mtu huyu. Na haki iende haki. Pastor Ezekiel hajakula cha mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani niongee jambo hapa. Wakati Yoshua lilikuwa limevamiwa jeshi, aliambiwa Yoshua, hata usilie sana. Haleluya! Chukua wapigaji tarumbeta. Haleluya! Salimia malaika. Haleluya! Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Naweza sema kwamba kama serikali yako na kazi ya kufanya kuhusu makanisa, wafanye kazi professionally, kwa sababu makanisa yako mengi ambao wana mambo yao ambao kama Ezekiel inaendelea, na kihakika kama kuna anything ambao ni mbaya, wanafaa kufuata mtu kama mtu, wasifuate kanisa, sababu kanisa is an institution. Mambo ya kufunga kanisa sioni kama ni vyema, kwa sababu hiyo kanisa ina watu wengi, si Pastor Ezekiel peke yake. Iko na watu ambao wanategemea hiyo kanisa, kuna watu ambao wana hiyo imani. So mambo ya kuomba mtu amuke tu from nowhere one day alafu anakuja tu ati amefunga kanisa, I see to me is not fair. Yeah.